Hoja yangu mimi.
Swali kwenye ligi ya mwaka huu, huyu nimuulize huyu.
Hoja yangu, umesikia hoja yangu mimi, hoja yangu mimi. Ninasema kama Zamalek anamfunga National. Anamfunga National kuna CAF Champions League ambapo unapata point. Unafunga kombe la shirikisho. Kwa maana yake anasema huyu ni bora. Kwa sababu unapata point za shirikisho ambazo zitakusaidia mbeleni kushiriki mashindano makubwa. Unaelewa? Super Cup ni bonanza kama African Football League, haina maana lolote. Mara masikia.
Kwa hata African Football League yenyewe mkishiriki bado utaona ni bonanza.
Narudia tena. Kombe ambalo
Ina gharama. Pesa nyingi.
so brother, so gharama. Watu wanaangalia jambo la kwanza, nakwambia kitu kimoja. Kwani ligi kuu na thamani shilingi ngapi?
Sio pesa nyingi, milioni 600.
Milioni 600. Wachezaji wasajiliwa, si mchezaji mmoja milioni 700, mia ngapi wasajiliwa? Mwisho wa msimu chukua milioni 600. Kwa nini unataka kuchukua ubingwa ligi kuu? Unapata nafasi kwenda kwenye CAF Champions League, mashindano makubwa. Kupata point na kutengeneza status. Kwa pesa haina maana katika pointi. Ndio maana nikakuuliza National wakina Malaun Kanje, wachezaji wakubwa sawa, wakina Kalaba Kanje, wakina Dion Kanje, kwa sababu kombe ambalo likopo haina thamani yoyote. Unanielewa? Nikakupa mfano kombe la shirikisho, watu wakienda kwa bingwa na dharau. So hii miaka minne.
Kwa hata ngao ya hisani haina maana.
Narudia tena miaka minne, miaka minne.
Haina maana.
Hapa nazungumza vikombe ambao vya ndani. Vikombe? Kwani ligi kuu kuchukua unapata point?
Lakini unapata nafasi.
Unapata points za kwenda kushiriki klabu bingwa.
Unapata nafasi.
Ni point hizo.
Shirikisho ukichukua unapata nafasi.
Yeah, of course.
Unapata nafasi, ndio? Unapata nafasi kwa shirikisho. Kombe la Muungano, Mapinduzi. Kwa nini wanasema Real Madrid ni bingwa wa kihistoria?
Mwandishi.
Wamechukua UEFA nyingi.
So UEFA nyingi brother.
Unasikia?
Wamechukua vikombe vingi, wamechukua kombe la mfalme, unaelewa sijui vikombe vyote wamejumlisha.
Mwalimu huyu mwalimu huyu sawa, sawa. Kombe ambalo hajashiriki yeye anaona sio kombe.
Sibi basi, sibi basi, sibi basi, sibi basi.
Kwa sababu anasema nani hiyo Super Cup ya champion ya nani ya klabu bingwa ya klabu sio kombe, sawa.
Sibi basi, sibi basi, sibi basi.
Huyu anahesabu mpaka ngao za jamii. Kwa hiyo sio kombe, unasema kwamba ni wewe ngao za jamii ngapi? Kwa hiyo unazihesabu kama hazina maana. Na kama halina maana kwa nini usishiriki wewe sasa?
Hapo umesikia? Hapa umesikia, hapa ndo anakuja ile logic. Sisi ambao katika education katika education mara nyingi tunasoma logic. Huyu mtu anazungumza na logic. Mimi sizungumzi kuchukua tu vikombe, nasema iko kikombe unashiriki kina maana gani? Unapata pointi. Unanielewa? Ile ni bonanza wewe kwa mfano umeona wewe. Ufunguzi wa CAF Champions League Yanga na AS Vita. Wamefungua pale Chamazi.
Unaona sasa.
Wamecheza we!
Umeona mashabiki wa Yanga?
Wamecheza we! Umeelewa sijui? Ndio juzi wamecheza Super Cup.
Wewe mwalimu ngoja, mwandishi, asipotoshe mwalimu, sawa?
Lingekuwa lina maana, sibi kwa sibi kwa. Sibi basi, sibi basi, sibi basi, sibi basi, sibi basi.
Pigane sasa, msitake kupigana.
Mwalimu asipotoshe.
Umesikia?
Wewe mwalimu ni mwalimu.
Mimi napoteshaje sasa?
Yanga hapa ni.
Toka lini ufunguzi wa mashindano ya CAF wakafanyika? Niambie, mwaka jana ulifanyika na nani?
Umeleta mic hujaleta mic?
Nimeleta maji.
Tuambie.
Swali zuri sana.
Yaani anitajie mwaka huu wamefanya, si wamefanya Yanga?
Sibi kwa sibi kwa sibi basi.
Mwaka jana walifanya nani? Mwaka juzi walifanya nani?
Umeweza swali, umeweza swali.
Atujibu sasa.
Sikiliza sindano kuingie vizuri.
Twende. Tuanze na mwaka jana.
Sibi basi. Wewe umeweza swali mimi.
Karibu.
Simeweza swali, wewe relax.
Sawa.
Msimu uliopita CAF Champions League na shirikisho. Hatua za awali mlikuwa mnapata pesa. Mwaka huu hatua za awali kila timu dola 50,000.
Na goli la mama pia.
Na sasa nazungumza tu CAF Champions League na shirikisho.
Yeah.
Unapata kila timu, hata Simba wanapata dola 50,000. Coast dola 50,000, Azam dola 50,000. Miaka ya zamani kwapo kuna hiyo issue. Kwa CAF wameanzisha wenyewe. Wamesema kulingana na ubora wa Yanga mwaka huu tunaanza nini ufunguzi.
Mwandishi.
Unaelewa sibi basi, umeona logic yangu? Sio kitu useme mbaya mwaka jana wamezindua nani, sio. CAF ameona sasa sikia, wewe sikia basi.
Mwandishi. Ngoja.
Sasa mbona ananipiga?
Atoe simu yake kubwa hapa. Sawa? Atuonyeshe, sawa? Yaani taarifa rasmi ya CAF inaonyesha kwamba Yanga na AS Vita wamepewa kufanya nini? Afungue, toa simu. Atuonyeshe udhibitisho kwenye nini?
Na Vitalo eh?
Na Vitalo atuonyeshe.
Mwandishi, haumtendee haki. Haumtendee haki kwa sababu akizungumza mimi nimekaa kimya.
Okay.
Si ndio? Mimi nikizungumza kama na kipele na lukaluka, sio kweli. Wewe umepewa mic umezungumza umekaa kimya. Mimi nizungumze, nataka
Haya, twende mwalimu.
Twende mwalimu, twende.
masikia, naomba unilinde.
Sawa, sawa mwalimu.
Au mpaka nipigwe ndio usikie raha.
Sawa mwalimu. Au tamna mtu anayekupiga.
She, mimi nimekwambia hivi, mimi nakwambia sio mimi. CAF ameweka utaratibu.
Ndio.
Msimu uliopita Maskini ya Mungu, vilabu vinaenda, biashara ameshinda kwenda Libya na Tripoli kwa sababu kopa na fedha. CAF wameona hizo changamoto, wamesema msimu huu vilabu vyote ambavyo za hatua za awali tunawapa dola elfu ngapi? 50,000.
Kwa msingi.
Si utaratibu mpya.
Ndio.
CAF akasema mwaka huu mashindano ya CAF Champions League na shirikisho ufunguzi wake utafanyika Tanzania na timu ambayo itazindua ni Yanga Sports Club, Yanga na Vitalo. Wewe unataka timu yake tuseme nani alizindua? Huu ni utaratibu wa CAF, wenyewe ndio wameamua.
Utaratibu mpya.
CAF inawezekana mwakani akasema mwakani hatuna ufunguzi. Usiwapangie.
Amemaliza.
Unanielewa? Hiyo ni logic yangu. Akaja swali nyingine, fungua simu yako tuombee tuoneshe CAF hapo posti wapi. Unaelewa si hoja? Hoja za kitoto, hoja hizo tushazijibu. Nenda kuna website ya CAF wameweka mechi ya Yanga na Vita. Ni mechi ya ufunguzi. Msemaji wake akaa kimya. Huyo ana simu kubwa na yuko mjini, maskini ya Mungu. Mimi nimsaidie, eti mimi nimsaidie kwenye simu yangu. Bando langu mimi nimsaidie yeye. Haya maarifa ambayo sehemu nyingine nakwambia unalipia gharama. Hizo ni utaratibu wa CAF. CAF msimu uliopita kwa chukua vilabu 10 ndio anaanza hatua ya pili katika CAF Champions League. Uongo kweli? Mwaka huu umechukua timu ngapi? 5. Ni utaratibu wao wanaamua, usiwapangie CAF. Huyu anataka kwa ametokana na haki zake za nyumbani, anataka kuwapangia CAF. Sio. Wana taratibu na kanuni na miongozo yao. Unanielewa? Hao ndio CAF.
Mwandishi amemaliza. Amemaliza mwalimu.
Endelea, endelea, endelea.
Mwandishi wewe ni mwandishi eti? Hebu naomba ulishawahi kuripoti hili tukio kwamba CAF wametangaza kwamba Yanga wanafanya uzinduzi. Wewe ni mwandishi. Nisaidie mwandishi.
Hapana, mimi sitaki kuwa biased. Mimi siwezi kuzungumza chochote kwenye hilo.
Taarifa au nikiingia kwenye ukurasa wako naweza nikakuta hiyo taarifa.
Hiyo taarifa nishafanya mpaka na mwalimu.
Ulisha
Akaniambia ni akanionyesha kwenye website.
website. Ulifanya utafiti ukaipakua?
Sikufanya research kwa kweli.
Mimi nakuomba sasa, sawa? Kwa sababu sisi ni wapenzi wa kutazama TV yenu online, sawa? Kaitafuta ile taarifa utuwekee pale tuwe tunaisoma ili tudhibitishe kwamba Yanga walipewa nini? Ufunguzi, kwa sababu hawa Yanga hawa kila kitu wanajitengenezea, wanapenda sana habari za mitandaoni, sawa? Hilo jambo halipo. Ufunguzi wa nani wa mashindano ya CAF amefanyika kwenye Super Cup. Nenda kasikilize tangazo la Azam TV. Walikuwa wanatangaza ufunguzi wa nini? Wa mashindano ya nini? Ya CAF. Super Cup imechezwa wapi? Saudi Arabia, Riyadh. Sasa ufunguzi upi? Ufunguzi unafanywa na vitimu vidogo hivi, vitimu vidogo vidogo hivi, si Vita.
Kwa sababu ya fans engagement, kwa sababu Yanga wana mashabiki wengi.
Tuulize, ni nani aliyepata tuzo ya mashabiki bora Tanzania?
Kwenye nini?
Sio kwenye CAF sasa Champions League.
Yaani ukipewa na CAF ni CAF hiyo hiyo.
Cause ni alipata kwenye AFL.
Ni ya nini?
Kwenye AFL.
Ni ya nini? Ni ya nini?
Ni michuano ya CAF ambayo Yanga pia hakushiriki hiyo.
Ni kiona CAF. Hawa wamefanya vizuri kwenye nini? Nikuulize. Ngoja ngoja, kwenye nini?
Engagement inatoka kwenye page zao wa the way ambavyo
Yaani kwamba walisema kwamba wenyewe wana mashabiki wengi. Pale Uhuru alifanya fungulia mbwa. Kwenye Yanga Day, sawa, ilikuwa fungulia mbwa. Hamna mtu aliyeingia na tiketi. Mpaka watu wametoka mikoani kule wanalalamika kama unajua kwamba hawana mashabiki. Jana wamecheza mechi ya Azam pale, hata uwanja ule Azam wameshindwa kuujaza. Hakuna mashabiki. CAF hawezi kuwapa Yanga wafanye nani uzinduzi wa nani wa CAF Champions League. Hawana mashabiki. Mashabiki wao sio commitment kama wa Simba. Sisi kama Simba tunaifia timu yetu. Hata ukituambia sasa hivi twende wapi? Twende nani Saudi Arabia tukajaza, tunajaza.
haya kitonga kinahama.
Sio hawa.
Umesikia kitu kimoja? Muuliza swali zuri sana. Sisi mashabiki tulienda kuangalia mechi ya CBE pamoja na Yanga Pemba.
Na Yanga.
Uwanja wa Gombani unachukua watu 47,000. 47? Mashabiki wa Yanga walijaza uwanja 47,000. Hata na hivyo. Sio wameshiriki Simba Day? Si ndio? Sio wameenda uwanja? Yanga walijaza viwanja vingapi?
Fungulia mbwa. Fungulia mbwa.
Viwanja vingapi?
Sisi tumepewa tiketi tumelipa.
Shehe, narudia tena. Narudia tena mimi ndio niliripoti Simba wanagawa tiketi bure pale kwenye duka lao. Ile video ambayo unatembea. Mzalamu anagawa tiketi bure, mimi ndio nilitoa ile video ambayo nyewe waandishi mkawa naona mashabiki wa Simba wanapata tiketi bure. Wanachama na mashabiki wa Yanga ndani ya siku mbili kabla ya Yanga kilele cha wiki ya wananchi walikuja Jangwani wanaulizia tiketi.
Wakaambia tiketi zimefanyaje? Wakaambiwa nyie mnapewa fursa. Kuna uwanja mdogo shamba la bibi. Tukajaza Benjamin Mkapa, shamba la bibi na Ali Kamwe akaenda kuangalia mechi na mashabiki. Uongo kweli? Hachana hivyo, sio mimi. Nenda katika bodi ya ligi kaulize. Timu gani imeongozwa na mashabiki wake kuingia uwanjani ndani ya msimu huu?
Msimu
Yanga msimu huu, sio msimu huu, misimu mitano mfululizo. Yanga ndio inaongoza mashabiki yake 132,000 kuingia uwanjani msimu uliopita. Simba mashabiki 111,000. Nani anaojaza? Sio mimi. Sikiza, bado sasa umeniuliza swali blaza.
amemaliza. Tuendelee.
Wewe unasema unazungumza bila takwimu, mimi nazungumza na takwimu. Tunakuja tena katika mashindano ya kimataifa. Sio mimi. Nenda kuna page ya CAF kaangalie. Timu ambayo inaongoza miaka miwili mashabiki wao kuingia uwanjani ni Yanga Sports Club. Huyu anazungumza katika bonanza ya African Football League. Unanielewa? African Football League haikuwa mechi yao. Ilikuwa ni mechi ya serikali. Naibu waziri wa michezo Mwana FA ndio alikuwa anafanya nini? Tour media tour kuna vyombo vya habari. Nadanganya? Nadanganya? Kwa maana yake wasababisha kwenda uwanjani maana yake ni nani? Sio mimi. Kwa ile tuzo ilikuwa ni ya serikali, sio nyie.
Mwandishi.
Kadi yetu inajaa jamani, yaani tumalize.
Ngoja tumalize. Huyu bwana, huyu rafiki yangu mwalimu ameongea vizuri sana.
Relax.
Nakubaliana naye kwamba kitakwimu mashabiki wa Yanga wanaongoza kuingia uwanjani ila bure. Ila bure. Kitakwimu timu iliyoongoza kwa mauzo ya tiketi niambie ni timu gani msimu uliopita walioingiza pesa nyingi?
Yaani kadi wameshatoa hiyo.
Umesikia? Yaani kadi imetoa.
Ngoja.
Mimi nakusaidia.
Umeshamaliza, ngoja kwanza. Takwimu ya ligi mwaka jana iliyoisha, walioingiza mapato mengi kwenye viingilio ni timu gani? Aniambie huyu. Sawa.
Umesikia?
Ngoja nimalize kwanza.
Sasa umesikia?
Ngoja nimalize.
Niandike hilo swali.
Ngoja nimalize kwanza.
Ngoja niandike basi.
Andika. Sawa. So umenielewa? Halafu anasema kwamba African Football League ni bonanza. Hivi aniambie mabonanza hivi mshindi alipewa shilingi ngapi? Aliyechukua ubingwa. Anisaidie.
Kauliza kwanza swali moja kwanza. Amesema msimu huu ambao umepita amekubaliana na mimi kuwa manake mashabiki wa Yanga, mashabiki katika mechi za Yanga, manake mashabiki ndo waliingia wengi zaidi kuliko sibi basi.
Lakini umalizie na hilo sema hicho sema ehe.
Lakini bure.
Bure.
Umesikia kakubaliana na mimi nimezungumza ligi kuu, si ndio? Wewe tunakubaliana, niambie mechi gani ya ligi kuu ambayo bure?
Ligi kuu hakuna mechi ambayo ilikuwa bure. Nafikiri ni klabu bingwa ndo mechi ilikuwa bure. Ya
Huyu ndio shabiki, umesikia? Ndio maana mimi nakumbuka muda mwingine ninamkumbuka Ismail Daniel alivyosema mashabiki wa Simba mambumbumbu. Kwa ajui, sio mimi. Kwa nasema mimi? Kasema Rage alikuwa mwenyekiti wenu. Umbumbumbu wao ndo huu. Kwa ajui kuwa maana yake ligi kuu ambayo timu inaongoza ni nani? Yanga. Akasema katika ligi kuu hawa mashabiki 111,000, mbona Simba na mapato mengi? Si ndio swali lake? Nakuuliza mwandishi wa habari. Simba alicheza mechi yake alipeleka. Simba na Azam wacheza wapi? Kirumba.
ya Kirumba, kumbuka moja moja.
Kirumba sio? Simba na Prison alipeleka wapi Simba? Morogoro. Simba na KMC alipeleka wapi? Arusha. Sio, unanielewa? Nakupa takwimu. Wewe sasa ndio utaniambia. Hawa mashabiki ambao wanaangalia mechi ya Simba ni wa Yanga au wa Simba? Kirumba ngome ya nani? Nakurudisha tena. Mechi ya KMC na Simba uliona. Simba pata goli 1-0 pale Arusha. Mechi ya Yanga na Singida msimu uliopita, shirikisho nusu finali, uliangalia? Mechi saa 6, yani saa 6 nakwambia, mechi saa 10, saa 6 watu wamejaa, tiketi hamna, mpaka polisi anapiga tu virungu. Kuona hiyo mechi? Kwa maana yake tunaaminisha kuwa Arusha ngome ya Yanga, kwa sababu mechi ya Simba watu hawakuja wengi kuliko Yanga. Uongo kweli?
Kutokana mlikuwa mnafanya vizuri, si unajua mashabiki wa Bongo.
Unaelewa hoja yangu? Kwa maana yake mashabiki ambao wachangia hizo pesa, hizo mechi ni wa Yanga. Yanga walienda kuwazomea Simba. Nimekwambia hiyo Kirumba watu walijaa, nimekwambia Morogoro watu walijaa, na hiyo Arusha. Watu waambie mechi yoyote.
Sasa
Sibi basi utanipiga bure. Mechi ya Simba anacheza hapa shamba la bibi. Shamba Amedesa kwa watu wawili. Au usasahau? Usasahau kuwa sisi Kwenye ngome yetu mashabiki wetu walivyoenda kuwasomea ndio wakapata, lakini sio idadi ya wengi wao. Sasa hii inahitaji logic.
Hebu tufunge mwalimu.
Mwandishi, unasikia? Hawa mabwana hawa hawataki kukubali kwamba sisi Simba ni level nyingine. Hawa wamekimbia Zanzibar kwenda kucheza nini? Mechi ya nini? Ya CAF Champions League. Sawa. Wakidanganya uwanja kwa Mkapa ni huko kwenye matengenezo. Simba kacheza uwanja gani? Hawana mashabiki, waliogopa.
Na Simba waliingiza mashabiki wengi kweli Mkapa.
Tumeona mzee, sisi hatuna mbambamba, tukisema issue ya timu yetu, tunatoa hela, tunafanyaje? Tunaingia.
Mashabiki wa Yanga ni kama kweli mmerelax hivi, yani kama vile mnaamini mtashinda tu.
Umesikia?
Alafu mashabiki wa Simba kwenye kujitoa kweli.
Sikia basi. Huyu kauliza swali zuri. Yanga amecheza mechi wapi? Zanzibar. So amecheza mechi. Yanga wamecheza CAF Champions League. Ndio timu pekee katika hizi Tanzania. Sisi tunatengeneza kuna rekodi ambayo watu wengine hawana. Unanielewa? Ndio timu pekee za Tanzania kushiriki mashindano ya CAF Champions League, kuingia hatua za makundi katika nchi mbili tofauti na marais wawili tofauti. Mwaka jana Yanga ingia makundi chini ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa tunaingia hatua makundi chini ya Rais Mwinyi, Hussein Mwinyi, sio? Dr. Mwinyi, uongo kweli? Sisi hizo rekodi tunaziweka tunazitunza. Baada ya Yanga kwa CAF Champions League kule, Simba ya Azam hajaleta mechi yao. Kwa sisi tunaanza, wao wanafuata. Hata CAF Champions League tulianza sisi. Robo finali 69 70. Wao ndo wakaja. Sisi tunaanza, wao wanafuata.
Sasa
Sio, unanielewa? Kwa sisi kuna rekodi zetu tunazoziweka. Tunazozifanya rekodi mwandishi. Bado sijamaliza, relax. Rekodi ambayo nataka tuweke sisi, baadaye tuje kuambia nyie mshaye kufanya.